Tunaongelelea ni roho wa kukupea uwezo wa kufanyika kile Bwana alikuumba ufanyike. Sema amen. Nataka sasa asema amepeanwa ili akupe uwezo wa kufanyika kile Bwana alikuumba ufanyike. Na maandiko inasema baada ya Yesu kukaa na mitume wake miaka yote, anawaambia maneno mengi tumesoma, lakini maneno ya mwisho anawaambia, "You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you." Acts chapter 1 verse 8. Mtapokea uwezo ama nguvu wakati Roho wa Bwana atakuja juu yenu, na mkipokea nguvu kuna mambo itafanyika, mtafanyika kitu. Hautapokea nguvu za kukaa, utapokea nguvu za kufanyika. Naomba siku ya leo kwamba upokee nguvu za kufanyika jambo, upokee nguvu za kufanya kile ambacho Bwana alikuumba ufanyike, kwamba ile assignment nawapea ni ya kufikia ulimwengu wote, lakini hamwezi bila kupokea jambo ambayo ni driving force ambayo inaitwa Roho Mtakatifu. Na angalia hapa, nikafanyika 100% kile ambacho Bwana alikuumba ufanyike kama hauna Roho wa Mungu. Utapatana na nguvu ambazo zinaitwa malango na zitakuzuia. Utapatana na nguvu ambazo ni za giza zitasimama mbele yako. Utapatana na tawala ambazo zinaelewa lugha moja ambayo inaitwa power. Hiyo power, you shall receive what? When? Kwa lugha nyingine anaambia utapokea mambo mawili, utapokea Roho Mtakatifu na utapokea power.